Karibu tena wapenzi watazamaji wa hichi kituo kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu. Asante sana kwa support ambayo mnaendelea kunipea. Endelea kusubscribe, endelea kulike video. Ninakuomba ukimaliza kutazama hii kanda uweze kusambaza hii kanda kuelekea kwa vikundi vingi. Mtazamaji wangu, kifo cha chama cha ODM kimeenea mpaka upande wa Luo Nyanza. Oburu Odinga na wabunge wa ODM na viongozi wengine ambao wanampigia William Ruto kampeni walitandikwa mawe upande wa Homabay na vijana baada ya Women Rep wa kaunti ya Kisii Doris Donya kutangaza kwamba wao wanampigia William Ruto kampeni ya two term. Yaani pindi tu huyu Women Rep wa Kisii County aliposhika kipaza sauti akasema kwamba mimi ni Donya ninasema Ruto two term, wakaanza kutandikwa mawe. Na je, ni kipi hichi ambacho kilikuwa kimeandaliwa upande wa Homabay kilicholeta hawa viongozi pamoja? Women Rep wa kaunti ya Homabay mwenye anaitwa Joyce Atieno Bensouda alikuwa ameandaa Thanksgiving. Yaani wananchi wakiteseka na uchumi mgumu, viongozi hao wanaandaa ma Thanksgiving. Alikuwa ameandaa Thanksgiving ya sijui alikuwa anashukuru nini. Sasa akaalika Oburu Odinga, alikuwa pale kama party leader, kama chief guest. Gladys Wanga alikuwa pale kama governor wa county ya Homabay. Moses Kajwang' senator wa Homabay alikuwa pale. Doris Donya, Jerusha Momanyi, viongozi wengi wa serikali. In short, viongozi wa two term walikuwa pale, two term brigade. Lakini walipoendelea kuzungumza mambo ya two term, mtazamaji wangu, walitandikwa mawe. Ikabidi polisi wakachukua zamu, ikabidi bodyguards wakachukua viboko wakaanza kutandika vijana. Mnatandika vijana badala ya kuwasikiliza kila ambacho wanasema. That is nonsense. Kindly ninaomba uweze kuangalia hizi kanda.
Ruto two term. Mimi naitwa Donya, mama kaunti wa Kisii. Nimekuja huku kufanya benchmarking kwa sababu kuna vitu mingi sana tumesoma kutoka kwa gavana wenyu mpendwa.
Nitie nyithindo machandowa ka, to ok gin nyithi Karachuonyo. Ok gin nyithi Karachuonyo. Nitie nyithindo machandowa ka. Ok gin nyithi Karachuonyo, to gibiro chandowa ka. Ok wadwa mila. Moko bende ok kata nyithi Homabay. Gikelonwa koko ka. Our vijana, they must be disciplined. There must be discipline in Luoland. Ah, ah, kik utime kamano. No, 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 no. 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 Toeni hao vijana ambao wanavuruga mkutano. Vijana ambao wanavuruga mkutano, tuko na polisi hapa. Kauru nyathinu ter ka polisi. Weuru, weuru time kamano, tereuru ka polisi. Joma tindo nyaka bed gi luor. Kama ker mar Luo nitie, kama Oburu Oginga nitie, ok wabi yie gi wich mar njore. This cannot be the future of our community. Aya, losuru pap, losuru pap okwe.
Sababu ni mbili ambazo ninahisi zilifanya vijana hawa kuleta vurugu kwenye mkutano huu wa Bensouda, Women Rep wa kaunti ya Homabay, Joyce Atieno Bensouda, kichwa ngumu. Ninakuomba kwa moyo mkunjufu, tafadhali subscribe, like video, Ukiendelea kulike video automatically nakubali kazi ambayo ninaifanya. Kwa wale wote ambao mnaendelea kunisapoti, Mwenyezi Mungu awabariki. Mambo ni machache, mambo ni mawili. Nimekuambia kwamba kifo cha ODM kimefika Homabay. Unaona wananchi hawataki ODM. Nitakueleza ni kwa nini kifo cha ODM kimeweza kutangazwa Homabay. Sababu namba moja, wananchi hawataki kusikia mambo ya Ruto. Lakini viongozi wao wanalazimisha wananchi waweza kupenda mambo ya Ruto. Hao wengi wa wale ambao walikuwa pale, vijana waliahidiwa kazi hawajapewa. Vijana hawa atakana kwamba wako na kazi, ushuru ni mkubwa ambao wameongezewa. Ushuru wa mafuta, ushuru wa kila kitu. Serikali hii imeongeza. Vijana hawa wanatoka pale mashinani, wanataka barabara safi. Barabara hamna. Wameongeza ushuru mpaka makampuni yamefunga. Vijana wengi wamepoteza ajira. Vijana hao waliahidiwa kazi na serikali hii. Hakuna kazi ambao wamepewa. Kazi ambao wameambiwa ni mjengo. Vitu kama hivi havitaweza kuridhisha wananchi. Ukiangalia vijana kama hawa ndio walikuwa wanaandamana 2024 wakikataa corruption. Ukiangalia mambo kama haya ya Thanksgiving, mtazamaji wangu, ambao walikuwa wameandaa upande wa Homabay, viongozi ambao walimwagika pale walikuwa wanaleta mazawadi ya pesa. Hayo mazawadi ya pesa yanatoka wapi kipindi ambapo wananchi hawana pesa za kujimudu hata kupeleka watoto wao mashuleni? Yaani viongozi wao wanaleteana pesa ili hali wananchi wanateseka. Hiyo ndio sababu namba moja. Wananchi hawataki kusikia mambo ya Ruto kabisa. Why? Kwa sababu hii serikali imeweza kufanya uchumi umeharibika. Namba 2 na cha muhimu, hapa ndipo naomba uweze kutega masikio. Ninajua mlikuwa mnasubiri muone iwapo nitawaambia hili. Bensouda, huyu women rep wa county ya Homabay, anatuhumiwa kwa kupanga na kukamatwa kwa vijana wasio na hatia. This women rep of Homabay, she is a bully. She is a bully. Alipanga vijana wakakamatwa, kisha akadai kwamba walikuwa wezi. Watu wa Homabay mnaweza mkatuambia hili upande wa comment section kama ninadanganya. Kuna huyu mwanamuziki Atomi, anaitwa Atomi nani? Atomi Sifa Iwe. Alikamatwa na huyu mama Bensouda kwa madai ya kuchochewa kwamba Atomi Sifa mwanamuziki alikuwa miongoni mwa wale ambao walienda kuiba fahari, ukipenda bull, kutoka nyumbani kwake Bensouda. You know, Bensouda hauwezi ukazungumza vibaya kumuhusu, hata uwezo kama challenge. Anatumia OCS, unakamatwa. Vijana hawa walikamatwa wakalala kwa jela kwa kuwekewa tu makosa ya kupanga, akina Atomi Sifa. Let me ask you, hawa viongozi ambao wanajiundia compound wall wanaunda inaenda mpaka juu, wameweka electric fence, wananchi watapitia wapi waende kuiba ng'ombe kutoka kwa fence yao au kutoka kwa compound yao? I'm getting some news that Atomi Sifa is related to Bensouda. Sasa Bensouda anasema kwamba Atomi Sifa ndiye alileta hawa vijana wakaenda kufungua huyo ng'ombe na ndio sababu aliweza kuwakamata eti akawapeleka jela. Lakini cha kushangaza, huyu women rep Bensouda alipoona kwamba mambo yamechacha, alikimbia mahakamani eti akawalipia 40,000 each kama faini ili waweze kutolewa. Sasa mimi ninashangaa, wewe Ndio umepeleka kesi mahakamani, umetuhumu hawa vijana eti kwamba wameiba fahari wako, na tena unaenda kuwalipia fine ya 40,000 each ndiposa waweze kuachiliwa. Does that thing make sense? Hatua hiyo, mtazamaji wangu, wakosoaji wake na wananchi wanadai kwamba ilikuwa ni njia ya kudhibiti na kuzima sauti za wanaompinga mashinani upande wa Homabay. Kwa hivyo huenda haya madai ambayo yanasemekana kwamba Bensouda alichochea mpaka kina Tommy Sifa na vijana wengine kutoka Homabay wakakamatwa, ndiyo yalisababisha vijana wakaamua kuenda kumfunza lesson nyumbani kwake kipindi ambapo alikuwa anaandaa kitu ambacho kinaitwa Thanksgiving. Number 2, kitu ambacho kiliweza kukasirisha vijana ni jinsi ambavyo viongozi wa ODM they are so arrogant. Kama ulikuwa makini, ulisikia huyo mtu mwenye anaitwa Moses Kajwang' akisema kwamba vijana hao watandikwe. Vijana walikasirika sana. Kwa nini? Huyo Moses Kajwang' alikuwa anazungumza kwamba hao vijana watandikwe because they do not belong to the locality, ama watandikwe kwa sababu wao si Wajaluo. Kwani goons walitoka wapi? Au hao vijana walitoka wapi wakaenda kuvuruga huu mkutano? It means that vijana hawasikilizwi na ndio maana walienda kuvuruga ule mkutano. Moses Kajwang' alikasirisha wananchi kabisa kwa kuita vijana watandikwe badala ya kusikiliza chimbuko la zile furugu zilitoka wapi ama lilitoka wapi. Sasa badala ya ODM angalau kukondem vitendo hivi viovu vya Bensouda kuwasingizia vijana wa Homabay kwamba wameiba ng'ombe wake, ODM kuanzia party leader wamenyamaza as if hawajaona vijana wakiwa wamekamatwa Homabay. Tena wameenda kwenye hii sherehe ya Thanksgiving, wameenda kukula yule ng'ombe ambaye vijana walisingiziwa kwamba wameiba. That is the reason as to why unaona vijana wametosheka na ODM. Kwa nini? Vijana wanateswa badala ya ODM kuwatetea. Vijana wanateswa na viongozi wa ODM badala ya ODM kuwatetea, wamenyamaza kama bubu. Na mwisho, wananchi wamesema kwamba wametosheka na ODM. Kwa nini? ODM haina kitu ambacho kinaitwa free and fair party nomination. Viongozi kama akina Moses Kajwang' au akina Bensouda, akina Gladys Wanga huwa wanapewa direct ticket nomination badala ya kwenda party nomination, wananchi wachague viongozi ambao wanataka. Hasa unapata kwamba kwa ground wananchi hawapendi hao viongozi, wako na viongozi wao ambao wanawapenda. I don't know what is your take, ladies and gentlemen, but these are the consequences of arrogant ODM leaders. Arrogance in ODM ndio inafanya mpaka vita inatokea kwenye mikutano yao upande wa Homabay. May God bless you. May God bless our channel. That is what happened to Oburu Odinga, Gladys Wanga, Jerusha Momanyi, Doris Donya, Bensouda and the rest of ODM leaders like Moses Kajwang' and others. May God bless you. Asanteni sana.